Tu ni kawaida, lakini ni mazingira ambayo kwa hali ya mtoto ni mazingira ambayo yanakuwa ni hatarishi. Lakini katika mazingira ya jikoni pia kuna watu ambao tunakuwa tuna maji, tunaita ni majaba ya maji au tuna ndoo za maji.
Sasa yale makubwa yale.
Ehe, yale makubwa. Na tunajua labda kwa mfano kwa Ngaramtoni tunajua kuna kipindi kunakuwa kuna shida kweli ya maji. Kwa hiyo unakuta mtu amejaza maji yake ndani. Unayaacha zile ndoo au yale majaba unayaacha wazi kiasi kwamba unakuta hata mtoto anaweza. Nakumbuka kuna kesi fulani ilishatokea, mtoto mdogo mdogo kabisa katika kucheza cheza akadumbukia kwenye jaba la maji. Kwa hiyo kanywa maji, yani ni jaba tu lakini kanywa maji kwenye jaba na maji yakamuua. Kwa hiyo yale ni mazingira ambayo katika hali ya kawaida wazazi tunaona tu ni vitu vya kawaida, lakini ni mazingira ambayo ni hatarishi kwa mtoto. Au unakuta ni mtoto mdogo anatakiwa aende akachote maji ya kunywa labda kwenye lijaba likubwa, hafikii. Unakuta kwamba ni rahisi sana kwa huyo mtoto kujikuta kwamba katika uchotaji wake wa maji anashindwa kujizuia, mwisho wa siku anaweza akadumbukia au akaangukia huko kwenye ndoo ya maji. Kwa hiyo ni mazingira ambayo ni katika hali ya jikoni ambayo yapo na tunayaona ni kawaida. Ni lazima kwamba tuhakikishe kwamba tunaweza kuwalinda na kuwa protect watoto. Tuna watoto siku hizi wamekuwa ni wana utashi mwingi sana, yani wanaweza hata wakachukua viberiti wakawasha, au ukakuta wakachukua hata zile tunaziita ni, ameongelea dawa za kupulizia wadudu. Tunajua zile dawa ni inflammable. Anapojikuta mtoto anawasha alafu anawasha kiberiti, mlipuko unaweza ukatokea. Kwa hivyo ni vitu ambavyo ni vidogo vidogo katika mazingira ya nyumbani, lakini yana athari kubwa sana kwa watoto. Ni lazima tuviweke mbali. Sio kwa sababu tunaona kiberiti tu ni kitu kidogo basi unamwachia mtoto anashika viberiti, anaweza kutumia kuchezea, kuwasha, kufanya nini. Ni vitu ambavyo ni vidogo sana. Imetokea kwa mfano sasa hivi tuna shida kidogo ya umeme. Tunawasha mishumaa. Unawekea labda watoto mishumaa chumbani kwao. Ilitokea kwenye mazingira fulani ya nyumbani, umeweka mishumaa kwenye chumba cha watoto, mmeingia kulala, tunasikia harufu ya kitu kama kinaungua. Tunasema ni nini hiki? Kumbe watoto wameanza kuchana makaratasi wanawasha pale kwenye mshumaa, wanawasha pale kwenye mshumaa.
Kwenye mshumaa, yeah.
Kwa hiyo kuna vitu ambavyo tunaweza tukaona ni vya kawaida, lakini watoto kwa sababu they are very curious, yani wana utashi wa kutaka kujua ni nini kinatokea. Kwa hiyo unajikuta katika yale mazingira ambayo umewaweka, wanaweza wakajikuta kwamba wanakutana na athari. Ni vitu vya kawaida, unaona mshumaa umewekewa kwa ajili ya kuwamulikia, lakini wao wana utashi wao ambao wanaweza wakaanza kutumia vitu wakaanza ku. Kwa hiyo tujaribu kutumia hata kama ni mishumaa tutumie, kuna ile hali ambayo kuna namna fulani mishumaa inakuwa inafunikwa, kwa hiyo inasaidia mtoto hawezi kutumia sana katika kuiwasha. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ni vidogo vidogo, lakini ni vizuri sana mzazi akakaa na kuviangalia namna gani vya kuweka katika mazingira ambayo hayatamtengenezea huyu mtoto hatari.
Tusalie hapo hapo Enoch. Naamini katika hivi vitu ambavyo umetupitisha, vitu ambavyo ni hatarishi, mama anaweza akamtengeneza mtoto wake akaepukana navyo mapema sana. Labda tuambie ni kwa namna gani huyu mtoto anaweza akatengenezwa ama akaelekezwa akiwa bado mdogo kabisa ili kuweza kuepukana na kuingia katika haya mazingira ambayo ni hatarishi kwake.
Nafikiri ni tunakuja kwenye namna ya kumlea mtoto. Kuna vitu ambavyo tunavitumiaga kumuonyesha mtoto kwamba ni hatari. Kwa mfano mtoto mdogo labda wa mwaka mmoja au miaka miwili. Wakati mwingine ni utashi wa mtoto tu unavyomfundisha mtoto kwamba acha hiyo, hiyo ni chafu, acha hiyo, hiyo ni mbaya. Lakini vile vile mtoto anaweza asipate uelewa mkubwa sana. Ni wewe mzazi sasa kuhakikisha unaviweka hivyo vitu mbali. Kama ni mazingira ya jikoni, kwa nini uache visu sehemu ambako mtoto anaweza akafikia? Tengeneza kama ni sehemu labda ni kabati, vinakuwa kwenye kabati vinafungiwa. Kama ni majiko, kwa nini wewe unamwacha mtoto kwenye eneo ambalo kuna jiko la mkaa na unajua anaweza akagusa au anaweza akaweka mkono wake. Kwa hiyo ni kuhakikisha tu kwanza huyo mtoto unamtoa kwenye hayo mazingira, au hayo mazingira yanawekwa katika namna ambayo mtoto hawezi kuyafikia. Kuna sehemu ambazo tunajua labda una vitu ambavyo unajua mtoto anaweza asifikie, tunaweza tukaviweka katika maeneo labda ya juu ambako mtoto hawezi kupanda akafikia. Kwa hiyo kwenye kumfundisha unaweza ukamwelekeza, lakini wakati mwingine watoto kama nilivyosema wana tabia ya kutaka kujaribu vitu sana Kwa hiyo wakati mwingine inawezekana kwenye mazingira ambayo umemwambia hiki kitu ni kibaya, atataka kuona ubaya wake huko kwa kiwango gani.
Kitu ya.
Ndiyo tabia ya watoto. Kwa Kwa hiyo kimsingi ni wewe mzazi kujaribu kuondoa yale mazingira au kuweka mbali. Ndio maana wanasema reach out, yani hawezi kuyafikia. Huyo mtoto akitaka kuyafikia hayo mazingira hawezi kuyafikia. Kwa hiyo ni namna ya kuviweka hivi vitu mbali katika namna ambayo mtoto hawezi kufikia hivyo vitu.
Sawa, msikilizaji, unaweza ukapiga simu utoe maoni yako kuhusiana na hiki ambacho tunakizungumza au ukatuma ujumbe wako mfupi kupitia namba zetu za hapa.